Spika, nami niungane na wenzangu kushukuru sana kwa kupata fursa hii adimu niweze kutoa mchango wangu kwenye bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana ajenda yangu kubwa ilikuwa utalii. Mwaka huu ajenda yangu kubwa itakuwa ni sekta ya madini. Na kabla sijaenda kwenye sekta ya madini, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie changamoto tulizokuwa nazo katika uwanda mzima wa biashara, sisi kama Watanzania lakini pia kama Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia sheria yetu ya mwaka 2007, ukienda ukurasa wa 72 kifungu cha 31, tunaambiwa kwamba the Business Licensing Act of 1972 is hereby repealed, kwamba sheria hii ya mwaka 72 ilifutwa. Lakini cha kushangaza, Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hii ambayo ilifutwa mwaka 2007 ya business kupitia sheria ya Business Activities Legislation Act ya 2007 kifungu cha 31, bado tukaenda kuifanyia marekebisho mwaka 2014, 2015 na 2018. Yaani bunge lako hili lilifuta sheria ya mwaka 72 likaanzisha sheria ya mwaka 2007, lakini bado likaenda mwaka 2014 likaenda kurekebisha sheria ambayo ilishafuta tayari. Ukiangalia kwenye sheria ya mwaka 72, ukienda Mheshimiwa Naibu Spika kwenye ukurasa wa 9 kuna Act number 2 of 2014 section number 6 ilifanywa marekebisho ya sheria ambayo imefutwa. Lakini pia ukienda kwenye ukurasa pia wa 12 mwaka 2015 alifanyika marekebisho kupitia sheria ya fedha kwa kuongeza maneno yafuatayo, lakini pia ilienda ikafuta na jedwali. Yaani imekwenda kurekebisha kitu ambacho bunge tayari lilishafutwa. Ndio namna gani uone Mheshimiwa Naibu Spika tulikuwa tuna changamoto kubwa katika nchi yetu. Lakini jambo la pili, ukienda kwenye sheria yetu ya madini, ukiangalia kanuni yetu, tulikuwa tuna kanuni ya mwaka 2002 ambayo tulikwenda kuifuta mwaka 2019. Mara baada ya kuifuta tukaja kufanya marekebisho mengine mwaka 2021. Kinachonishangaza, ukiangalia hii kanuni inasema imekuwa gazetted tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021. Nimekwenda kutafuta gazeti la serikali la tarehe 2 mwezi wa 7 2021, sijaikuta hii kanuni. Lakini nimekwenda kuikuta kwenye gazeti la serikali la tarehe 9 mwezi wa 7 2021. Na gazeti lenyewe pia ukiangalia bado limeandikwa tarehe 2 mwezi wa 7, ukija hapa ni la tarehe 9 mwezi wa 7. Kwa hiyo utajiuliza ni kwamba kweli sisi wote ni vipofu, yani Bunge, Wizara ya Madini, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, wote hatuoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kwa nini yametokea haya? Yametokea haya kwa sababu tunajua serikali inapotoa maelekezo inatoa kwa nia njema sana. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokwenda Mererani tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021 alitoa maelekezo kwamba kanuni ya madini ya sheria ya madini iweze kubadilishwa. Tarehe 8 wakabadilisha kanuni, waziri akasaini, tarehe 9 tukaigazeti. Katika uharaka wa namna hiyo bila kushirikisha wadau, lazima kuwe na changamoto. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba niende kwenye hoja ya msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ukurasa wa 37 kipengele cha 67, Mheshimiwa Gwajima alikuwa anashika dokumenti zangu, sije ikawezekana kwamba ameziweka pembeni. Inasema kwamba serikali imeendelea kuimarisha usimamizi na kuanzisha masoko mapya ya madini na vituo vya ununuzi nchini kwa lengo la kupata takwimu sahihi za mauzo ya madini, kuongeza ukusanyaji wa maduhuli na kuwasaidia wachimbaji wadogo kupata soko la uhakika na kupata bei stahiki kwa bidhaa za madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu sote kwa mwaka 2019 tulianzisha masoko ya madini. Arusha lilikuwepo, Mererani lilikuwepo na maeneo mengine mbalimbali katika nchi yetu. Lakini kwenye masoko ya madini haya tulikuwa tunaruhusiwa kuuza madini ya aina zote. Ukienda pale Arusha leo tuna madini kutoka Congo DRC, kutoka Msumbiji, kutoka Ethiopia, kutoka Kenya. Lakini Tanzanite ambayo inapatikana Tanzania hairuhusiwi kwenda kuuza kwenye soko la Arusha. Mheshimiwa Naibu Spika, maamuzi ya kubadilisha kanuni yameipatia serikali hasara kubwa sana. Naomba nikupe taarifa ifuatayo. Kwanza, wakati linaanzishwa soko pale Arusha, nikichukua taarifa ya Julai hadi Disemba 2019, tuliweza kukata kareti, tulipata kareti 76,000, lakini na kodi iliyopatikana ya serikali ilikuwa ni milioni 487. Ukiangalia kwenye rafu Tanzanite tulipata kiasi cha kodi bilioni 1 na milioni 300 na point kadhaa. Ukija mwaka 2020 tuliweza kuwa na kareti 85,000, tuliweza kupata kodi ya milioni 332, lakini kwenye rafu Tanzanite tuliweza kupata kodi ya bilioni 1.1. Baada ya kuhamishia Mererani, ukiangalia kipindi kile kile cha Julai 21 hadi Januari, tumeacha Desemba mpaka Januari, serikali imepata kodi kiasi cha milioni 339 kutoka bilioni 1.3. Unaangalia kwenye upande wa kareti tumeweza kuwa na kareti 15,000 kutoka 85,000. Kwa unaona kabisa maamuzi haya yamekwenda kuitia hasara serikali. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa nazo pale Arusha idadi ya dealers walikuwa ni 103. Leo kuna dealers 48 tu kule Mererani. Kulikuwa kuna mashine za kukatia 420.
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa mtoa hoja taarifa kwamba madini ya Tanzanite yapo katika mkoa wa Manyara na katika takwimu zinaonyesha serikali imeweza kujipatia kipato, kuongeza kipato toka soko liliporejeshwa katika mji wa Mirerani ambapo madini ndipo yanapochimbwa, lakini pia imeweza kuwarahisishia wafanyabiashara pamoja na wachimbaji wadogo wadogo kuweza kuuza madini kwa uhakika na usalama uliokamilika na kuendelea kukuza mji wa Mirerani katika mkoa wa Manyara. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa mtoa mada taarifa kama anatamani madini ya Tanzanite basi tunamkaribisha katika mkoa wa Manyara. Tuna maeneo makubwa, bado tunahitaji wananchi wa kuja kuwekeza. Kwa hiyo tunamkaribisha katika mkoa wa Manyara ili apate madini.
Haya, asante, asante Mheshimiwa Gambo, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ushauri wangu kwamba wabunge watafute hoja za kuchangia, sio tunadandia tu mradi tuonekane na wananchi wetu. Hapa tunaongea mambo serious. Kwa hiyo sipokei taarifa yake. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia kuna ajira ambazo zimepotea. Ajira zaidi ya 413, kuna mabloka pale kati ya 2500 mpaka 3000 ambao pia wamekosa ajira. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, serikali pia imepata hasara. Soko la madini la Arusha linahusisha majengo ya AICC, NSSF na PSSF. Serikali imepata hasara kiasi cha shilingi milioni 128 ambazo zilikuwa zinalipwa na wafanyabiashara wa madini kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe mapendekezo na ushauri kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Mapendekezo yangu Mheshimiwa Naibu Spika, la kwanza, tunaomba masoko ya madini ambayo yameanzishwa kwa mujibu wa taratibu ya nchi hii yaruhusiwe kuuza madini ya aina zote. Maana inashangaza kuona leo Tanzanite unaichukua Mererani unakwenda kuiuza India na Tanzania haipatikani.
Kengele ya pili hiyo, malizia sekunde 2 Mheshimiwa Gambo. Kengele hiyo ya pili, sekunde 2 malizia.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, napendekeza pia Mererani ibaki sehemu ya uzalishaji wa Tanzanite na soko la malighafi kwa mfumo wa mnada mara moja mara mbili kwa wiki, kwa sababu
Asante, mengine peleka kwa maandishi. Tunaendelea Mheshimiwa Munde.